Yale ambayo yanayosemekana huko mitandaoni kuhusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kuhama nchi. E bwana, leo hii ni kweli kabisa tumeweza kusikia kwa Baba Levo baada ya kuweza kuhojiwa na Maimartha. Aliweza kufunguka na kusema kuwa yeye pamoja na mke wake ni Miss Diamond Platnumz pamoja na mke wake Zuchu wanahama nchi, wanaelekea UK. Na hakuishia hapo, aliweza kufunguka na kusema kuwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ana nyumba UK, ana nyumba Dubai pamoja na Marekani, lakini pia ana mpango wa kuweza kununua nyumba tena nchini London pamoja na Marekani. Sasa jambo kubwa ambalo bwana mkubwa Baba Levo alichoweza kukisema zaidi na kuweza kutia msisitizo kuwa bibie Zuchu anahusika katika hizo mali zote ambazo alizoweza kununua bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa hii imekaaje? Kwa sababu tuliweza kuona Mama Dangote aliweza kuulizwa kuhusiana na swala zima la yeye kumkataza bibie Zuchu kuwa karibu na watoto. Tuliweza kuona alikana na kusema kuwa yeye hakuweza kumkataa bibie Zuchu kuweza kucheza na watoto, lakini pia aliweza kuulizwa swali kuhusiana na ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba yeye hajui kama mtoto wake Diamond Platnumz ameweza kufunga ndoa na bibie Zuchu. Anaona tu mitandaoni, lakini yeye binafsi hakuwahi kuona hiyo ndoa ikifanyika. Kwa hivyo yeye hamtambui Zuchu kama mkwe wake. Na Baba Levo kama tulivyoweza kusikia akisema kuwa Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz ni mke na mume. Na aliweza kuulizwa vipi kuhusiana na ile talaka tatu ambayo inayosemekana kwamba bibi Zuchu aliweza kupatiwa, na kuna talaka moja ambayo inasemekana kwamba bibi Zuchu pia aliweza kupatiwa. Kubwa aliliweza kulisema kaka yetu Baba Levo akasema hayo mambo ya talaka hayapo kabisa. Mnachotakiwa kujua kwamba Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz hawa ni wanandoa halali. Lakini Maimartha alizidi kumchokonoa bwana mkubwa Baba Levo akimuuliza kuwa kwa nini Diamond Platnumz anaishi kwa mwanamke na sio kuishi kwake. Kitu ambacho alichoweza kukisema Baba Levo ni kwamba hayo ni maamuzi yao. Kama angependa kuweza kuishi kwenye ghorofa basi nafikiri wangeenda, wenda wameamua tu kuepusha mambo ambayo nyumba hiyo inaishi na Mama Dangote. Sasa wengi wameweza kusema kuwa huenda Diamond Platnumz amekataa kuweza kumpeleka mke wake kwenye nyumba yake kwa sababu ya mama mzazi ambaye ni Mama Dangote. Hili bwana nalo limeweza kuwa chachu kuwa ikisemekana Diamond hakuweza kumpeleka mpenzi wake au mke wake sehemu ambayo anayoishi. Sababu kubwa ni Mama Dangote hampendi bibie Zuhura. E bwana, ni kusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi ni kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.